We gunzi wewe. We gunzi. We gunzi.
Warada.
Gunzi mko ready?
Kuredi.
Mko ready kesho tunazozana kesho mbaya.
Kuredi na nyinyi. Kuredi na nyinyi. Sawa.
Mbaya. Kwanza tumejipanga, tunakufa na nyinyi.
Patane grao.
Tunakufa na nyinyi mbaya. So guys, welcome back to our YouTube channel. Here we go by the name Maboyz.
Maboyz Podcast siku zote.
Maboyz Podcast hapa hivi manze. So leo guys, leo tumeona wasee wamejipanga for kesho date 25. Wasee wamejipanga wako fiti mbaya. Magoons venye umeona hapa hivi. Magoons venye umeona hapa hivi wako fiti, wako ready kuingia ndani kesho.
Gani huyo?
Alafu so guys, msishike moro wangu, msiadapt moro wangu. Moro wangu ni mcha Mungu manze. So guys, venye tumesema kesho.
Kesho. Kesho wenye wanapatana wapatane.
Eti kesho wenye wanapatana. Kesho hivyo utokei bro.
Sitawaombea.
Tena ushaogopa. Magoons tena washaanza kuogopa tena.
Si kuogopa.
Magoons msiogope, kesho mtokee.
Mbona nao pia paguni.
Magoons kesho watokee, wasiogope. Magoons.
Hebu kwanza wafike mapema.
Magoons.
Wa book space.
Kesho mtokee book space. Raia wako ready. Kwanza nimeona wa raia wamejitolea hadi kuenda mochari. Nyinyi sijui ama mko tayari. Unasikia raia wamejitolea hadi kuenda mochari. Nyinyi mmejitolea.
Mochari.
Nyinyi mmejitolea kuenda mochari.
Nauliza
Mochari kweli.
bwendo ulize mdosi.
Mocha mocha kuingia tu ndit ndit ndit. Kwanza nimeona wase huko buda, wase ni maded. Leo nimeona tu wase wanaandika tu mneti tu oh.
Kesho watu wana retaliate.
Hadi wameanza kutumia Mwangangi ule madam fulani anakuanga mortician.
Kesho watu wameamua wata retaliate.
Do you know who is a mortician?
Labda tupeleke na rada.
Eti labda niwapeleke na rada. Unajua by then nilikuwa ni applying hiyo kazi ya umortician.
Wakupasua mwili za watu.
Kuzichinja chinja tu pale hivyo. Hey, lakini nini?
So wataka kupasua
Nini haikuni allow. Moyo ilikuwa inadunda haraka inaacha nini mwili. Sasa nikasema moyo tulia. Hiyo kazi nikachile. Imagine sasa huyu madam venye anaku Mwangangi naona pale ameanza kutumiwa madipo, madipo zilikuwa zinaingia mse. Mse anatuma dawa anamwambia ni aje. Hiyo ni dipo yangu ya kesho nakuja sleep over.
cha kesho.
Sasa hizi ndo vitu zenye nitaekea wasee hapo watakuwa wanacheki, ndo wasisemanga ati sisi tunasema tu ni mambo zetu.
Mshabu kadi restaurant. Mangorano.
Wasee wamekuwa comment section kulikuwa kunoma, mwingine hadi anamwambia mimi uniweke karibu na charger.
Kasizimikiwe.
Eti mimi uniweke karibu, ati na mwingine anamwambia na usiniweke kwa fridge na kuanga na shida ya kifua. Eti hiyo baridi yenyewe watu walikuwa wameharibika huko. We.
Mfungana.
So guys, kesho mimi ninge advise hivi wasee, tungeenda na peace kwa wenye tungeenda, juu wenye tunaenda tu, we are going but we need peace there. Manze peace reign. Tusione nini kama mmeamua bendera yetu ikuwe red yote, mweke tu ikuwe red manze.
Nini?
Msituwekee white. White means peace.
Peace.
Na cheki sasa hatutaki manze, si tunataka hiyo white manze rain kesho. Kesho manze, you know, it will be tough.
Very tough.
Lakini kwa magoons itakuwa tougher. Kwa Gen Z itakuwa tough, lakini kwa goons tougher.
Skills za Navy Army.
Tougher msee.
Skills za Navy Army.
Kesho, usitake jua.
Ushaanza kwa DJ Afro na hapa mangeza.
Wapi? Hii ni noma, si noma. Noma.
Hey, ah, ah. Saa
Baidha ni hivi, unajua mi kaa saa hii hapa hivi nataka tu nitoke tu niende pale tu ninunue hiyo mzigo fit. Yaani kesho niko ready, unacheki? Niko ready kesho nataka ninunue hiyo mzigo. Sasa kesho tu ni kushika tu, mi nataka nifike pale venye nilisema, nifike na peace na harmony
Ungeenda mapema kwanza pia uonge na Dedan Kimathi.
for the alafu sasa imefika nikajiuliza swali moja.
We kwanza kesho unaenda?
Kesho.
Eh.
Simekwambia mimi siwezi tokea lakini nitawaombea.
Yeah, kali. Na by that tulisema wenye hawaendi. Wenye hawaendi. So umesikia venye Maiga amesema wenye hawaendi manze. Kama mimi mwenye siendi na wewe mwenye hapo nje uendi. Watoto wako kesho wanaenda. Make sure umewaombea.
Tuombeane.
Ombea watoto wako juu wenyewe kwa street hatuendi kutoka, wazaya hawahitajiki, lakini kesho kwa wazaya wenye watatokea pia, watoto wenye mtakataa kuenda na wazae wenu pale, ombeeni wazazi wenu na ombeeni mabradha zenu na makuzo. Yaani watu wote waombee hadi makuzo.
Statement yako yote ikusangi hizo jina za makuzo. Kwa hiyo kuzo yako ashakupea.
Zini
Jideli tu natajanga kuzo kuzo.
haujui we ni kuzo.
Ah, acha ujinga. Sasa mimi ni kuzo aje?
We ni kuzo.
Mimi maboys. Mimi si kuzo bana.
Nimesikia basi, nimesikia, nimekoma. So guys, mi advice yangu ya kesho, acha ni kuadvise for now. Advice yangu ni ati ninge advice wasi msitokee maandamano. Juu mnatokea juu ya nini at the first place? Mnatokea kwa nini? Mimi nawapatia good advice. Mimi mwenyewe ni advisor mzuri, sitokei. The reason being is why unatokea kwa nini?
Sikutetee nchi yako.
Kutetea nini?
Si nchi yako.
Nchi yangu tunakuja kuitetea 2027. Nikiwa nimechukua nini yangu kura yangu safi. Saa hii tuache.
Wewe unafungua line ya kura.
Saa hii acha unataka kusema aje? Tuambie tusikie basi hayo yenye unataka.
Wewe endelea, endelea.
Hayo yenye unataka kusema watu wasikie.
Wewe endelea.
Yaongee tusikie.
Endelea. So endelea. Ama umeshikwa na koma.
Umeshindwa kuongea.
Umeshindwa na koma.
Tulisema tusiongee, tusi empower mayouth waende maandamano kukufa.
Mimi sija empower mtu.
Ndio hiyo sasa tunafaa tuweke, tuambie mayouth ukweli. Msee asikudanganye, usiingie na peer pressure kwa street. We chill area. We mwenyewe personally si umesema utaombea wenye wanaenda. That means we mwenyewe ni muoga.
Mimi si muoga. Tunaona.
Oga wenye wametulia nyumbani. Sisi wenye tunaenda, tunaenda huko amani, peace for those who are away.
Sasa nyi So unajua unaenda juu ya peer pressure.
Sisi juu ya peer pressure ya nini kwanza nikuulize?
Wewe sasa juu ya peer pressure.
Nimekuambia we are peace and harmony.
Sasa umetoka kusema uendi tena. Tena sasa unaenda. Sasa hapo unaenda juu ya peer pressure.
Ndo nakuambia saa hii venye, sikia saa hii venye niko, saa hii venye niko, mi ni kieleweke.
Stand place moja. Kwa unaenda unaenda kama uendi uendi.
Unajua kieleweke? Sieleweki.
Tupe methali moja.
Sieleweki. Na venye sieleweki, hivyo ndivyo gava ya saa hii eleweki. Unaona? Sasa sisi wote
Na hadi wenye wamekusikia hawajakuelewa pia.
ndo nakujua. Hii ni noma, si noma, noma. Guys, last advice sasa nikiwa serious. Kesho manze, make sure manze there is peace. Hatutaki manze
Kesho tunapelekea watu kahawa na mandazi.
hatutaki watu wengine Gen Z wengine wakufe.
Kesho tunaenda kuuza huko Kaimati na kahawa.
Iko fiti, wewe enda uza kahawa.
Wakishamaliza
Umalize urudi Burundi.
sawa Burundi
Wewe enda uza kahawa, maliza rudi Burundi. Lakini Wakenya wenye mko tuko pamoja, kesho let there be peace.
and harmony.
I know it's not going to be easy, but guys, let there be peace. Tulisema umoja wetu ni nguvu zaidi ya nguvu zao. Yaani pesa zao si nguvu. Wa.
Ala, umepatikana, kimekuramba.
Kisinirambe. So I guys get the point very well, very well.
Kuramba.
I mean this way. Umoja wetu ni nguvu zaidi ya pesa zao. Na umoja wetu tuitumie ku get peace and do the right thing at the right place at the right time. Sasa sahi it's not the right time. This is the right time for them making money with the blood money, okay?
Malizia kitu ya mwisho juu naona uko tu hivi unataka kuongea na
Mi hakuna kitu ya kumalizia, wewe ushaambia kila kitu.
ni hivyo. So guys, venye tumesema, thanks, make sure mmesubscribe into this YouTube channel for more episode.
Like and share. Awo.